Mpiji Magoe oye! Mbezi oye! Ubungo oye! Ubungo yetu, fahari yetu. Ndugu mwenyekiti wa serikali ya mtaa pamoja na viongozi wa chama tukiongozwa na mwenyekiti wa CCM wa kata ya Mbezi, ndugu wananchi, watumishi na wajumbe wa kamati ya usalama ya wilaya. Leo kamati ya usalama ya wilaya inafanya zoezi la kukagua miradi ya maendeleo hasa katika sekta ya afya. Jana tulikuwa tunatembelea sekta ya elimu, tumemaliza. Leo tuko kwenye sekta ya afya. Lengo ni kujua fedha zilizoletwa na serikali kuu pamoja na fedha zilizoletwa na local government kwa maana ya halmashauri zimefanya nini mpaka sasa, kuna changamoto gani, nini kiboreshwe, nini kiimarishwe, ili miradi yote ambayo imepangwa kufanyika ifanyike kwa wakati, iishe kwa wakati, na ile huduma tarajali ambayo wananchi wanaisubiri iweze kutolewa kama ambavyo tumekusudia. Dhamira ya Mheshimiwa Rais ni kuona mageuzi makubwa katika sekta ya afya yanafanyika, tunakuwa na miundombinu bora ya afya, tunakuwa na watumishi bora wa afya na tunakuwa na vifaa bora vya afya, ili mwananchi anapopata changamoto ya afya anapata sehemu bora sahihi na wahudumu bora wa kumsaidia ili kuweza kutoka katika changamoto hiyo ya afya. Hiki tunachokifanya ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini ni utekelezaji wa mpango wa serikali ambao dhamira ya serikali ni kuona kwamba kila sehemu huduma za afya zinapatikana, na si tu zinapatikana bali zinapatikana kwa ubora na viwango vilivyowekwa, ili kila mwananchi miongoni mwetu aweze kuona fahari ya kutumikiwa na serikali yetu. Nichukue fursa hii kumshukuru sana mganga mkuu wa wilaya, yeye kwa niaba ya mkurugenzi, kwa kazi kubwa na nzuri ambayo wanaifanya katika usimamizi wa miradi ya afya. Lakini pamoja na hiyo, tuwashukuru sana waganga wafawidhi katika vituo vyetu na zahanati zote zinazofanya kazi ndani ya wilaya yetu. Miradi ya afya inakwenda vizuri sana, tuwapigie makofi mengi sana. Nachotaka kukisisitiza ni kwamba tuendelee kuhakikisha fedha zinadhibitiwa vizuri, mafundi wanasimamiwa vizuri, mahitaji yaliyokusudiwa yanakidhi kulingana na usimamizi unaotakiwa, ili mwisho wa siku sisi wote mradi unapokamilika tuseme tumefanikiwa kukamilisha mradi. Sio atokee mtu mmoja aseme nimefanikiwa kukamilisha mradi. Akitokea mtu mmoja akasema nimefanikiwa, maana yake yeye huyo ndiye aliyeshiba kutokana na mradi. Inatakiwa sisi wote tushibe kwa kupata kituo bora kinachokidhi vigezo. Sio mtu mmoja anatuibia sisi wote hapa, alafu anajenga nyumba yake huko Kisarawe, mradi ukikamilika anasema kazi inaendelea. Hapana. Lazima yawe ni mafanikio yetu sisi sote. Kwa wananchi wa Mbezi, Mbezi ni miongoni mwa kata za kimkakati ndani ya wilaya yetu. Kwanza ni kata kubwa, lakini pili ni kata yenye watu wengi. Kwa dhamira yetu ndani ya wilaya ni kuhakikisha kata ya Mbezi pamoja na kata zingine tunaendelea kuipa kipaumbele cha fedha za kutosha za maendeleo, kwa sababu bado Mbezi ina changamoto kwenye swala la maji, ina changamoto kwenye swala la barabara, ina changamoto kwenye swala la afya. Ndiyo maana hapa Mbezi tumewaleteni fedha za shule, tumewajengea shule mpya hapa. Lakini hapa Mbezi mradi mkubwa wa maji wa Mshikamano huku hapa Mbezi. Hapa Mbezi miradi mikubwa miwili ya maji ya barabara inafanyika hapa kwenu Mbezi. Lakini kama haitoshi, katika maeneo yenu huko tayari serikali inagatua huduma za afya kupitia zahanati zenu na inaendelea kuziboresha. Lengo ni kuhakikisha wananchi wa Mbezi ambao ni watu wengi sambamba na maeneo mengine, lakini tunaendelea kuwapeni msukumo wa kuhakikisha huduma zinapatikana. Mbezi ambayo ina watu wengi ikipata huduma nzuri na za uhakika itapunguza watu wa hapa kufuata huduma maeneo ya mbali. Kwa mfano, wananchi wanaotoka hapa Mpiji Magoe ni wengi, lakini wanafuata huduma mbali sana. Kwa hiyo hizi huduma kadri tunavyozigatua, tunawahakikishia wananchi kupata huduma kwa wepesi na kwenye maeneo yanayofikika. Mwisho kabisa, tuwahakikishie wananchi na tukihakikishia Chama cha Mapinduzi ambacho kimepewa dhamana ya uongozi kwamba serikali yetu chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan itaendelea kuhakikisha kwamba ilani ya uchaguzi, mpango wa maendeleo, utashi na maoni ya wananchi vinasimamiwa vizuri, ili baada ya miaka 5 kila mmoja ajivunie kuongozwa na serikali hii. Na mwisho kabisa ni waombe wadau wa maendeleo ambao ni sisi wananchi wenyewe kutunza miundombinu ya afya inayojengwa. Kwa hiyo Mheshimiwa mwenyekiti wa chama, mwenyekiti wetu wa serikali za mitaa, ndugu wananchi, viongozi na watumishi, tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutuletea fedha. Niwapongeze wasimamizi wazuri wa mradi mlioko hapa, lakini niwaombe wahudumu wa afya kwamba safari ya kuhakikisha kila Mtanzania anapata huduma bora ya afya ni safari ambayo ni lazima tuisafiri na ni lazima tufike salama.
Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais, hospitali ya wilaya ya Ubungo imeanza kufanya kazi, na kwa sasa hivi japokuwa tunafanya kazi za wagonjwa wa nje, lakini tunafanya kazi kwa masaa 24 na tunapokea wagonjwa wote kasoro wagonjwa wa upasuaji, na wengine tunaweza tukarifaa, lakini huduma zote za nje tunatoa. Na pia kuna huduma za kliniki za magonjwa ya kibingwa kwa wagonjwa wenye shida za matatizo ya kibingwa, kwa magonjwa ya ndani na wagonjwa wa kina mama, pia huduma hapa zinatolewa. Na pia tunapokea bima zote ikiwepo ISHF na NHIF.
Pekee nichukue nafasi hii kukushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kufanya ziara katika kata yetu ya Msigani kutembelea miradi hii ya afya ikiwemo kituo cha Temboni pamoja na Kituo hichi pia cha zahanati kinachojengwa hapa kwenye mtaa wetu wa Msingwa. Kipekee kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo amekuwa akiifanya kuhakikisha kwamba sekta ya afya huduma zinafika kwa wakati, na ndio maana akatuletea fedha kwa ajili ya kutekeleza mradi huu wa zahanati hii ya Msingwa. Kwa hiyo nikushukuru kwa ujio wako na wataalamu. Kwa hiyo baada ya kuyasema haya, ni imani yangu sasa tutakwenda kutekeleza kwa wakati na fedha zile ambazo zimebaki zitumike kwa wakati ili tuweze kuomba fedha nyingine. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nakushukuru sana na wataalamu wako. Karibuni sana Msingwa kwa ajili ya kuja kuweka jiwe la msingi na kwa ajili ya kuja kupata huduma katika kituo chetu. Asanteni sana.